Na mumenye Rigathi niwe mucinga waitu. Andu aitu na tutingiendia mucinga tugure thimbo. Kana tiguo andu aitu? Undu wa keri, Rigathi niwe utunyitanithitie na tutingitikira kuruta mutungi nguniko twikire mucakwe. Kana tiguo andu aitu? Na ngirikiriria na Gikuyu, andu aitu no nginya tunyitane, tutigetikire kwenderio guoya na mwirigiriro wa ngiti uthiraga riko ria bi na Rigathi tunake mwirigiriro witũ wĩ muoyo. Niongee kidogo tu kwa Kiswahili, niseme kwamba nimeangalia Rais Ruto siku hizi amekuwa kama mburukenge. Unajua mburukenge, kukinyesha mburukenge hutorokea mvua, anaingia kwenye ziwa. Nataka kumwambia siku ya leo, sisi hatuwezi sisi kuwa anafikiria atatupoteza. Kila siku analaumu Uhuru Kenyatta, na kwa sababu mvua ya lawama inamnyeshea yeye, kila siku anasema makosa ni rais aliyekuweko ambaye alikuwa mweledi, ana uketo na tajriba na kutambahari katika uongozi wake wakati alikuwa anatawala. Lakini sasa juzi, unajua mzee akikawia sana jikoni huanza kukula chakula cha watoto. Juzi na wengine ametuma wale vimbaka wake kama yule wa Mgoshio na seneta mwingine wa Kericho mfupi kama mwezi wa Februari anaitwa Aaron Cheruiyot, kufikiria ya kwamba watamtusi Riggy G. Nataka nimwambie ya kwamba anasema kwamba Uhuru Kenyatta ni mfadhili wa hawa vijana. Juzi Cherargei amekuja na kamusi. Ningependa aende amwangalie jina mfadhili maana yake gani, kwa sababu anaonekana pia amepotea na mwenye ajui mahali anaenda, hata apewe ndira bado atapotea.
Asante.
Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Embakasi Central, Mheshimiwa Mejja Donk Gathiru.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Mejja Donk Benjamin Gathiru, mbunge wa pale Embakasi Central. Embakasi Central ni pale Kayole, wenye hawaelewi, na ni huko Nairobi County. Na kule Nairobi tumesikizana sisi wote na tumesema chama yetu ni DCP. Na hapa Njoro, chama yenu ni gani? Chama yenu ni gani? Pale Nairobi tumesikizana na tumeongea na kauli moja na tumesema our presidential candidate come mwezi wa 8 next year, mwenye tunaenda kupigia kura akuwe president wa hii Republic of Kenya anaitwa Rigathi Gachagua. Na hapa Njoro mnasemaje? Njoro mnasema rais ni nani? Well, tunataka tumwambie Rais William Ruto, wewe umekuwa deputy president miaka 10. Kila siku hiyo miaka ingine kimeisha 10, ulikuwa unazunguka hii Kenya ukisema ni miradi unazindua. Hiyo miradi ilikuwa imeongozwa na Uhuru Kenyatta. Saa hii wakati umekuwa rais unasema ati Uhuru Kenyatta hakuna kazi alifanya. Kwa hivyo unataka kusema ile miaka 10, ile miradi yote ulizunguka hapa Kenya ukizindua haikuwa miradi? Haikuwa miradi? Anatubeba ufara, hatubebi ufara? Anatubeba ufara, hatubebi ufara? Rigathi Gachagua juzi ameongea na Kenya akawaambia ile yote serikali ya Kaongo yenye imetudanganya na ile maendeleo wanasema wamefanya, ile vitu hawajafanya. Aliongea sisi wakati wanaambiwa na Rigathi Gachagua mwenye Kenya aulize hiyo maswali, badala ya kujibu maswali wanaleta matusi. Tunataka tukuambie William Ruto, ile maswali iliulizwa na Rigathi Gachagua, hawa viongozi wenu wakiongozwa na Kimani Ichung'wah na huyu minister wako, Minister of Goons, uwaambie wajibu ile tuliwauliza.
Asante. Asante.
Asanteni sana, Mungu awabariki. Harambee! Harambee!
Mheshimiwa Senator wa Laikipia, Mheshimiwa Senator John Kinyua.
Harambee! Harambee! Andũ a Njoro mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Kĩama nĩ kĩrĩkũ?
Kĩama nĩ kĩrĩkũ? Rais witũ nũ? Atĩ rais witũ nũ? Rigathi wao. Hapo ndipo tuko. Tũraiguĩte mũndũ ũgwĩtwo Ruto Kasongo aratwĩrĩte atĩrĩrĩ, atĩ rĩu tũtirĩhũragwo nĩ mĩkora, atĩ nguni eheretie. Ndĩrendaga kũmwĩhoka, no ndĩramenya nĩ maheni, tondũ Gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ, njũkĩ ona ĩ nguũ ndĩmumunyagwo, tondũ rũbora rũkoragwo rũrĩ o muoyo. Ĩno nĩ njũkĩ kana ti njũkĩ? Nĩ njũkĩ kana ti njũkĩ? No inyuĩ andũ a Njoro mũrĩ ogĩ, to mũtiamũheire kura, tondũ nĩ muoĩ atĩ irimũ rĩtiugagĩrwo ngemi, tondũ rĩaga wa irigithathi rĩgĩcumĩkagĩra wa kĩhinga nda. Rĩrĩ nĩ irimũ kana ti irimũ? Rĩrĩ nĩ irimũ kana ti irimũ? Rekei ndĩmwĩre 2027 tũgĩikia kura, tondũ magacindana na mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua, ĩgakorwo nĩ kũfinish, ni kufinish, ni kufinish.
Asante.
Tũkamũtungatĩra wega wega ta mũbĩa akĩruta mitha, nĩguo tũgatungatĩra mũndũ ũyũ. Harambee!
Asante.
Harambee! Na kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu awabariki sana hapo, abariki asisate na mimi John Kinyua, asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wa Mukurweini, Mheshimiwa John Kaguchia.
Harambee! Harambee! Hey, andũ a Njoro nĩ inyuĩ. Ũyũ nĩ Kaguchia ũrĩa ũgĩragwo nĩ Subaru 13 na thigari 48. Na ndĩrenda kũmwĩra wewe Murkomen, sisi hatutishiki, hatutishiki, hatutishiki. Andũ aitũ ndĩrenda kũmwĩra na ndĩrenda kwamba kwarĩria mũndũ ũgwĩtwo Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo IEBC na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Tunajua ya kwamba hii mambo yote ambayo wamefanya ya goons ni kwa sababu mnataka wakati tutakuwa tukifanya elections, mnataka mlete wale magoons ndio wa interfere na the election, msimamishe uchaguzi kuendelea ama kuhesabiwa. Sisi tunawaonea 18. Nyinyi IEBC, muache kufanya mikutano mingi mkisema ya kwamba kama kutakuwa na vurugu mtasimamisha uchaguzi. Tunataka kuambia hiyo mikutano yote mnafanya, hizo press conferences mnafanya, muende mumuite mtu anaitwa Murkomen, muite IG Kanja, muite William Ruto, wote muwaeke kwa room moja, muwaambie hamtaki kusikia vurugu hata siku moja wakati wa uchaguzi, kwa sababu tunajua hao wengine wote ni wapenda amani, na sisi wote wananchi ni wapenda amani. Wale ambao hawataki amani wanatafuta kizingizio ya kusimamisha uchaguzi ni William Ruto, ni Murkomen, IG Kanja na vibaraka wao wote.
Asante.
Wakiongozwa na wale wasaliti, na ndio tunawaambia hawa.